Raia wa Tunisia hii leo wanapiga kura ya maoni kuhusu katiba, kura ambayo ikiwa itaungwa mkono itampa mamlaka makubwa zaidi Rais Kais Saied, zoezi ambalo limesusiwa na upinzani pamoja na vyama vya wafanyakazi. Kulingana na tume ya uchaguzi ISIE, takriban watu milioni 9.3 kati ya watu milioni 12 nchini humo na wenye umri wa zaidi ya miaka 18 ambao wamesajiliwa kama wapiga kura wanatarajiwa kushiriki kwenye kura hiyo ya maoni. Wapiga kura 356,000 wanaoishi nje ya nchi ambao ni miongoni mwa waliosajiliwa na tume ya uchaguzi walianza kupiga kura siku ya Jumamosi. Baadhi ya wapiga kura raia waliofika kwa ajili ya zoezi la upigaji kura walikuwa na haya ya kusema.
نستنى منه خويا باش يرجع لنا حياة كريمة.
Tunatarajia kura ya maoni kuleta maisha bora kwa watoto wetu, kuwa na maisha bora. Kwetu yamepita. Kwa nini tuishi kwa shinikizo? Shule ni janga, hali ni janga, kila kitu ni janga.
جيت خويا ننتخب، خويا خلينا نبدلوا وضع البلاد.
Nilikuja kupiga kura, kubadilisha hali ya nchi, kubadili jinsi mambo yalivyo. Ni mengi sana, nchi imegonga kuta. Angalau tuna njia ya kurekebisha mambo. Tunahitaji kitu kipya. Bunge la zamani limefutwa sasa, ukurasa mpya unaanza.
صوتت اليوم خاطر عندنا أمل.
Nimepiga kura leo kwa sababu tuna matumaini makubwa. Tarehe 25 Julai, leo tuna matumaini makubwa. Tunisia inafanikiwa kuanzia leo. Leo ni mwanzo wa Tunisia mpya.
تونس الجديدة اليوم.
Kura hiyo ya maoni inafanyika mwaka mmoja kabla ya siku ambayo Rais Kais Saied alipofuta serikali na kulivunja bunge Julai 26 katika tukio ambalo alikashifiwa na wapinzani ambao juma lililopita waliwataka wananchi kususia uchaguzi huo. Na baada ya mwaka mmoja wa Rais Kais kuitawala nchi hiyo peke yake, kujiongezea madaraka na kupiga hatua chache katika kupambana na mgogoro wa kiuchumi kupitia uchaguzi huu, umaarufu wake utakuwa kwenye hatihati. Asia Gamba, Mwanzo TV.